Na haraka ya kukatia mwingine kesi. Kidogo tu utajipata kwa aibu. Nilikuwa Mombasa wakati tulikuwa tunashauriana haya maneno, wengi walikuwa na haraka ya kukata kauli. Nikaona wakisema tutafukuza huyu iwe funzo kwa wengine. Tuko katika taifa la demokrasia. Nani amekupa nafasi ya kukatia wengine kesi? Sisi wote tuko na nafasi ya kufikiria kivyetu, lakini tuko na nafasi ya kushirikiana kwa amani na kwa njia nzuri ya kuliinua taifa letu. Na kwa nafasi hiyo, karibu katika hii uwanja ambaye haina mwenyewe, zote pamoja tutaamua. Na kwa nafasi ambaye wananchi watakupa mkono, usiwe na haraka ya kukatia mtu kesi. Usiwe na haraka ya kusema ni huyu ama ni yule. Mungu akuelekeze useme ya wananchi na yale taifa linataka, kwa sababu hii ni nafasi ya wananchi kama nchi demokrasia. Yule kijana ambaye mumesema juu yake, namuombea baraka, kwa sababu amesimama imara, ametoa fikira zake, ameonyesha ukakamavu. Mwananchi wa Kenya kama wale wache mbele, tushikane ndio tuliinue taifa letu. Wakora ni wengi, sio miaka, sio nini. Naweza kuwa miaka mingi lakini mjeuri. Lakini tuombe Mungu nafasi kwamba wote vijana na wazee, akina mama, zote tuamue vizuri, because Kenya is a blessed nation. Ni sisi tunaharibu, tunajifanya tunajua, tunasema hiki, tunasema kile, lakini Mungu atubariki. Na kati yetu hapa, mimi sijakuja kwa mikutano yenu, lakini msiniamulie. Wachia mimi nafasi, twende pamoja, but I wish you well. The journey may not be smooth. Nitakuombea uwe patient, uwe tolerant, uwe accommodative, and that is the way to arrive. Nikisema tofauti na fikira zako, usikasirike. Nani anajua, labda mwishowe nitakuwa mstari wa mbele. Lakini naomba katika jamii yetu, mbali huyu ndugu yetu anatoka, msiwe watu number one kutamka maneno. Kuwa na nafasi kila wakati kuonyesha sura nzuri, hata kama hakuna alama aina gani. It is your child, isn't it? Ni ndugu yenu. Wacha wengine waseme, na sisi tufunike. Mrembo kama huyu labda ndiye ameangalia anataka kuleta kwa boma, pana sema huyu ni mwizi, pana sema huyu ni mbaya. Wacha wengine waseme. Sisi hatuna mtu mbaya tu, we have the best, and may the future help us to determine so that we also propel this nation to greater heights. Thank you.
Ase amang'ana ayio ateba amange, iga ateba na nchera are gocha. Igo ntosieke emerango, tari bo igo? Omogambi tikwanya korama president yaito, iga emerango nere wazi kabisa. Sasa tumkaribishe Mheshimiwa Commissioner Ben.
Thank you. Asante sana mheshimiwa kwa kunipatia hii nafasi. Pia niseme pole kwa Richard. Richard, pole sana. Sisi wote tunajua vile ulikuwa unapenda mama yako. Vile wengine wamesema, in every forum ukisimama, even outside Kisii, unaongea Kikisii na unawaambia vile mama yako alikuambia asubuhi kabla uingie kwa hiyo mkutano. We know you've lost a friend, a dear friend, and we know as a family this is a very painful moment. Kwa hivyo sisi tunakuombea mema jana, and we will continue coming mpaka wa toire omong'ina Gusii tomoe na masikani. When we left here yesterday and we were told His Excellency was coming to see you today, we said we must come back tumsindikize.
So that nere ase agotara abanto bamanye ng'a nere nabwate abanto bamwabo. And we are sure whoever is watching what is happening here today, na akora ng'a Richard is loved na ako na watu wake. That is all that we can tell you. Na vile leo nimeona vile my friend Timothy amesema, Your Excellency Timothy inaonekana is already ako ndani. He is not on his way coming, ako hapo. Si amesema peke yake? Kwa hivyo we will be with you. Let us be a team. We know we will, wengine tutaweza kurusana hapa chini, lakini you be above us. Sisi tuwe nyuma yako, tukusaidie, erinde naye obe igoro aria, twarore ng'a Omogusii is also represented. Kwa hivyo Richard, we will make sure twaenirie omong'ina na amasikani. All kana nanyora amakong'u ande onsi seito aria, Richard is always the first one. Richard always comes and stays with me in the house. Kwa hivyo we can't forget that, na tutakuwa na wewe mpaka tuende nyumbani. Thank you and may God bless you. Thank you so much.
Asante. Sababu ya muda, ukipata opportunity, tafadhali tuweke akang'ana ogwetiga. Kuna yule ambaye amekuwa akishindana na Richard Onyonka kiti ya senator hapo awali. Akamsukuma sana 2022. Ni party leader wa chama kidogo ingine inaendelea kumea, tunaiwekea mbolea. Party leader, one word tafadhali, sababu ya muda. Obokano.
Hamjambo, Your Excellency and all protocols observed. Nami nimekuwa hapa jana, tukazungumza, but I had to come to support my presidential candidate. However, I spoke my bit. Yeah, naye kwa bari ntakana buna inche moishe remereria na bensere. Remereria. Now, I mean, with a serious contradiction, PDP is older than ODM. That's a fact. So please, kuwa mpole, usinikatie kesi mapema. Na ananikatia kesi kwa nini tena sasa? Can I confirm in 2007, Omoisho came with PDP in parliament. If it was not with PDP, this bugger would be even a chokora. Bas, getini. Kwa hayo mengi na machache, let me tell you, there's no small party. There is no political parties registered, a national political party with a vision bearer coming from a region. That's exactly what it means. So this is a national party, and it's a produced leadership, governors. Now watch this space. My prayer is, now that Richard wants to hang on the Senate, why can't I be lead Kisii? Oh, yeah. So, oh, thank you. Join me in the race now. So we shall agree anyway. Bottom line, we must deliver that county to a sensible person that can lead this country. If nikiwaambia maombi yangu, ukaambia maombi, Mungu akubali maombi nisongee, tafadhali usonge. Naambia ukiomba Mungu na mimi nikusongee, itawezekana. So long as all of us are in the same pack, our candidate ni mmoja. I'm a party leader who is not running for president. So when I'm coming here, naongeza ladha kwa hii sherehe. Na usinikatie kesi. Pole ya Moisha na hoteli yamo, and watch this space. Tule bobe buna Sabana.
Asante sana, asante sana, Omingo Magara. Sasa nataka nimuite MCA ndugu yetu, ambaye amekuwa ni MCA wa Mheshimiwa Richard. Najua Richard ako na nyumba zingine kule Kilimani. MCA wake yuko hapa. Wacha asimame hapo pahali yuko tu aseme pole, ndugu yetu Ogeto. Na pia we are neighbors at home.
Yeah. Thank you, Mheshimiwa. Pole Mheshimiwa. Omanyete ne auntie yane. Nerarire. Ase amarieta nkorokwa Mheshimiwa Moses Ogeto, ekiranja walio wengi katika bunge ya Nairobi. Na iga rende ntobwate Mheshimiwa Deputy Speaker, if you may allow me, I donate my 1 second. Airane rambirambi yawe, my colleague, Deputy Speaker. Oh, okay, fine.
Asante. Mheshimiwa Manson Nyamweya yuko, we were with him in the house. The party leader, KNC. I think ni kama aliondoka. Aya, sasa nimuite Deputy Speaker wa Nairobi County Assembly ambaye pia ni kiongozi katika NEC ya Jubilee.
Mheshimiwa Kados. Na hapa tuko, he used to be the MCA for all this area before it was split. Yeah. Mheshimiwa Kados. He's still an MCA. Oh, he's still your MCA. Asante.
God is good and all the time. Kwanza nilete pole zangu za familia yangu kwa rafiki yangu, ndugu yangu, Senator Onyonka, ambaye tumeishi na yeye hapa siku nyingi. He also has some properties hapa juu. Hapa yeye ni neighbor, I'm a neighbor just here. Kuna viongozi wengi tumekuwa tunajuana, nimerudi kuwapata hapa. I used to be in KANU, sababu mi nilichaguliwa hapa 1997, I've never lost an election. Kwa hivyo nimeishi. This ward ilikuwa mpaka Embakasi Village, Tasia, Airport, pande hii ilikuwa Kathiani, pande hii, kwa hivyo ilikuwa ward mkubwa sana. So you can imagine all those years, akina Sanyo tulikuwa, mlisikia Sanyo kuna wakati alikuwa na dominate kule Kanjo ya Nairobi. We used to be with him. My mzee sana wakati wa KANU. Ongeri huyo tumetembea mpaka nyumbani kule. Kwa hivyo lie faru ya kazi ambayo ametoa kumshikilia. Tuendelee kama mtatusaidia, kwa sababu naona nyinyi kutusaidia, mtatusaidia. Hii elekeze huko. Asanteni sana, Mungu wa
Tuko na hawatazungumza Mheshimiwa Kibiriti, asanteni sana marafiki wa His Excellency. Sasa nimuite dada yetu Gloria Orwoba aseme one word. Yesterday I told your speaker here. Wangapi walikuwa hapa jana? Mlisikia nikiambia speaker amrudishe kwa Senate? Afuate sheria. Lakini hapa ni kutoa rambirambi tu. One word.
Thank you, Kibagendi. Senator Richard Onyonka, my chair of delegation in the Senate. In the Senate, we have chairs of delegation. He's my chair of the delegation. Your Excellency, the sixth, Dr. Fred Matiang'i. All waheshimiwas, ladies and gentlemen, good evening. Before I speak, I have noted kuna hii tabia ya kusema ati for gender balance, mnaita mwanamke mmoja. So, nita break protocol. Allow me to give this opportunity to some of the women who've walked this journey. We have Angel Mbuthia here, and she'll say one word, and then we have Noela. Is Noela in the house? We have Noela here as well. She's been here. So Noela, simama tu wave watu because, oh, you'll speak? Okay. Then we have Noela, and then after that I can say my small, yeah.
Thank you, Mheshimiwa. Hamjambo.
You know, nikiwaona I'm tempted to say harambee, lakini hiyo tutaachia kule nje. Senator, I'm Angel Mbuthia, tunaonana huko kwa mitandao. The National Youth Chairperson, Jubilee Party, na pia natafuta kiti pale Kiambu ya Woman Rep. And pole sana, pole sana, naleta rambirambi.